Ilikubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake kupigania klabu yake. Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 13 Mei 2022. Taarifa hiyo.
Hivi Edgar,
Tulikuwa tunazungumza hili la Simba dhidi ya mchezaji wake ambao wamempa mapumziko. Ligi inakwenda kwa sababu andiko hili limezua mijadala mingi kwa namna ambavyo limeandikwa, ama taarifa kwa umma imekuwa na mijadala mingi.
Nadhani tatizo kubwa lipo kwenye issue ya PR and communications. Kwa maana ya mahusiano ya umma. Yaani mahusiano na mawasiliano ya umma, si ndio? Kwa sababu ukishatamka mapumziko maana yake ni kwamba yule bado ni mali yenu.
Ni mali yao.
Si ndio? Yaani Edgar hawezi kupumzishwa na Clouds afu ikatolewa statement ambayo inaonekana kama Edgar sio sehemu ya Clouds.
Si mnamuulizia sana, sabidi umma ujulishwe yuko wapi huyu?
No. Nachosema umma kujulisha kwamba amepumzika ni jambo moja.
Jambo moja.
Sasa ukianza kutoa CV ya Edgar kwenye taarifa ya mapumziko ni jambo lingine. Kwamba mimi Clouds Media inatoa taarifa kwa umma kwamba kuanzia sasa Edgar kutokana na masuala yake ya kifamilia hatutakuwa naye mpaka kipindi cha mwezi wa 6, si ndio? Alafu mwisho, aya mbili za mwisho unaendelea kwa kusema tunamshukuru Edgar kwa mafanikio aliyoiletea Clouds Media Group na alafu unaweka yale mafanikio aliyoyaleta, si ndio? Alafu unaenda aya ya mwisho unasema pamoja na hayo tunamtakia kila lenye heri Edgar kwenye mapumziko yake na maisha yake ya baadaye ya utangazaji.
Kwenye mapumziko yake na safari ya maisha yake, mtangazaji.
Mimi niko tofauti kidogo.
Si ndio uungwana huo? Yani wewe mchezaji wenu unampenda, si ndio uungwana huo
Uungwana na kuunga mkono.
Sasa
Na kuunga
jamani?
maisha yake mengine ni yapi zaidi ya Simba?
mkono. Unajua wakati mwingine kuwakumbusha watu kwamba imebakia kwa Simba ni michezo 7. Si ndio? Na ni timu nyingi sana, michezo 7 kabla ya kumalizika kwa ligi.
Kwa ligi.
Kwa hiyo ni michezo mingi sana. Na tukumbuke Simba wapo katika mbio za kutetea ubingwa wao. Sio huo tu, lakini pia kombe la TFF. Anakwenda mapumziko mpaka mwishoni mwa msimu.
Mwisho wa msimu,
Tafsiri yake ni kwamba anakosa michezo ya ligi pamoja na kombe la TFF.
Iliyosalia. Michezo yote iliyosalia.
Kwa sioni kama kuna dhambi.
Ya kufanyaje?
Sawa, kumtakia kila laheri katika hayo mapumziko yake na kuwakumbusha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba pamoja na kwamba huyu anakwenda mapumziko, lakini Bernard ataendelea kukumbuka Simba kwa sababu pamoja na kwamba anakwenda mapumziko na huenda tukaa naye msimu ujao, kwa sababu je, dirisha la usajili linakwenda, labda wewe neno huenda tutakuwa naye msimu ujao.
Hapana.
Kwa hiyo Bernard amefanya 1 2 3 4 5.
No. Na maisha yake ya baadaye, na maisha yake ya baadaye.
Sioni kama ni dhambi.
Tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake ya baadaye ya soka.
Kwani mimi nikisema hapa Coutinho kila la heri katika maisha yako ya utangazaji ni dhambi?
Maisha yangu ya baadaye.
Kwamba nimekufundisha kazi?
Maisha yangu ya baadaye ya utangazaji.
Kwani anaacha kucheza mpira?
No. Wewe kama mwajiri, si ndio? Unanitakiaje heri kwenye maisha yangu ya baadaye?
Si ungwana
Hujanielewa. Yaani unanitakiaje heri kwenye maisha yangu ya baadaye yapi?
Uende ukabadilika na
ya kwenye soka.
Kwa hiyo ngoja.
maisha yako ya baadaye ya soka.
Kwa
Hapa Coutinho,
Hebu amemaliziaje?
hiyo ngoja. Kwa hiyo mwajiri ni mtabiri.
sikiliza. Ngoja, hapa imesema mstari wa mwisho au paragrafu ya mwisho.
Paragraph ya mwisho.
Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo
Ndio. Sawa.
Hapo baadaye.
baadaye.
Sasa okay, ipi?
Si baadaye, baada ya mapumziko
Baada ya mapumziko manake ataendelea na karia yake.
na kucheza soka.
Edgar.
Akirejea aje kuwa ni mtu
Labda we Coutinho unafikiria labda nini?
mwenye ushindani zaidi.
Kwa sababu kimsingi kwenye taarifa hii ya Simba ilisema kwamba mapumziko, kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Lakini kwenye taarifa ya Bernard Morrison mwenyewe kwenye peji yake ya mitandao ya kijamii, yeye ndo akasema kwamba kuna ana issue za kifamilia. Yeye ndo akasema taarifa hii, akasema issue za kifamilia.
Na huko kote huko sina tatizo. Tatizo langu lipo kwenye, unajua iko hivi, si ndio? Kuna taarifa, umeona taarifa ilivyokuwa na tafsiri zaidi ya moja. Si ndio? Ndio maana nikasema sisemi kwamba anaondoka. Yaani mantiki ya kuleta hii tafrani ya pande mbili ni kuonyesha kwamba umuhimu wa anayeandika taarifa, si ndio? Kujua issue ya public relations, si ndio? Kuna tafsiri za maneno ambazo ukizitumia kwenye uandishi wa utoaji taarifa, si ndio? Inakuwa ni maneno ambayo yanakuwa yana maana zaidi ya ile ambayo pengine umeiandika.
Ya moja.
Kwa sababu kwa mfano, si ndio? In a normal circumstance ama kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, si ndio Edgar? Kitoi anavyokupa wewe likizo, sio?
Kitoi tuwakumbushe watu ndo meneja rasilimali watu
Ambao ni wa
Wa Clouds.
wa Clouds.
Clouds, si ndio? Akikuandikia taarifa ya mapumziko yako, si ndio? Ukiwa una matatizo, kila mtu ana matatizo yake, si ndio? Anakuandikia tunakutakia wakati mwema, si ndio? Katika kipindi hiki ulichoko mapumzikoni, si ndio?
Mziko.
Akuandikii kukwambia nakutakia laheri, si ndio? Kwenye maisha yako ya baadaye ya nini? Ya utangazaji. Sijui kama unanielewa.
Hapa sema si vote vimezungumzwa. Nimekutakia kila laheri katika mapumziko na safari yako yapo baadaye.
Mapumziko na maisha yako ya baadaye, ya baadaye ndio nachokisema, kwa sababu safari yako ya baadaye
Coutinho bana, Coutinho, unajua lugha ni nyepesi sana.
Yani sawa. Hayo mapumziko, kuna tafsiri nyingine unafikiri labda Morrison ndo anaondoka Simba?
Probably kama ningekuwa kama shabiki wa Simba kwa kusoma taarifa ningehisi anaondoka.
Hapana.
Mkataba wake unaisha?
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, naunganisha details, si ndio?
Dots.
Mimi kama kwa mfano mimi kama ningekuwa shabiki wa Simba, si ndio? Natizama Morrison, si ndio? Okay, watu wengi kwanza wameanza kwenye mitandao ya kijamii na taarifa zilizotoka upande za jirani, umenielewa? Hiyo ya kwanza, si ndio? Kama shabiki wa Simba anakuwa na ile tunaita adrenaline movement, yani ile hali ya kutokutulia, si ndio? Inakuwa imemwandama, umenielewa hapo? Then inatoka taarifa ya club, si ndio? Kuchochea kile ambacho actually huwa mara nyingi ni kutoa taarifa ya kile ambacho mara nyingi kinazungumzwa, si ndio?
Kinazungumzwa kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimzungumzia mechi mbili hizi Morrison hajaonekana.
Ehe, si ndio? Then si ndio?
Yes.
Then kutokana na wapinzani ama watu ambao tunawajua wako upande wa pili, si ndio? Wameshasema Morrison na unakoelekea, si ndio? Then taarifa yako Edgar, si ndio? Mwishoni unaikamilisha kwa kusema na kutakia kwenye safari yako ya nini? Ya maisha ya soka, si ndio? Kwa hiyo ndio nachokisema. Sisemi kwamba mwandishi alimaanisha kwamba Morrison anaondoka, si ndio? Lakini kwa mtu ambaye anaunganisha dots na anafuatilia mwenendo wa taarifa, umenielewa? Kuna baadhi ya kauli zikitumika zinamfanya